Waziri Mkuu hivi sasa ameshafika katika mahali hapa, na mkuu wa mkoa
Tuna makatibu wakuu kwenye wizara, mawaziri,
Kama muda tumeshapoteza kiasi cha kutosha,
wa Dar es Salaam mpya Albert Chalamila
lakini pia tuna
Mheshimiwa Waziri Mkuu atawasikiliza.
ameshafika mahali hapa. Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Zungu
msaidizi mshauri wa karibu waziri mkuu.
Kwetu wasaidizi kuna watu wa TRA wanawasumbua, basi sisi
yuko hapa, viongozi wengi la Kariakoo na wenyewe wameshafika mahali hapa, na hivi sasa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam
Popote ambako rais wanamhitaji,
ili wewe na uweze kwenda
Albert Chalamila anaongea, na tumsikilize hivi sasa katika eneo hili la viwanja
sisi wasaidizi lazima tukimbie mbio kujua kuna nini huko.
wasumbufu kwa TRA, na ninyi tutawahoji lini
vya Mnazi Mmoja. Yapi anaongea,
Nimeacha bunge Dodoma,
TRA ifanye kazi zake,
tusikilize anavyozungumza mahali hapa.
nimewafuata kuja kujua kuna nini hapa.
kwa sababu mwisho wa siku lazima wewe upate na serikali ipate, na sio wewe upate peke yako serikali ikose. Miradi haitakwenda wewe ukikataa kulipa kodi.
Wafanyabiashara wetu,
Kwa hiyo
Na
sisi ndani ya
kama kutakuwa kuna ujanja
mtazamaji, ni
serikali
ujanja ambao ninyi mnaufanya,
mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam
kupitia
lazima serikali itasimama,
Albert Chalamila
vikao vyetu vya ndani ya
na kama kuna ujanja
akizungumza hivi sasa.
serikali mara kadhaa tumeshuhudia msisitizo wa rais wetu Dr.
ujanja TRA wanafanya, lazima mimi mkuu wa mkoa nitasimama, na kama kuna kiongozi wa TRA yoyote ambaye anafanya mambo hayo ya kihuni, lazima ataondoka ili ninyi muwe salama.
Samia Suluhu Hassan wa kutaka aone sisi tukisimamia biashara,
Baada ya kusema haya, mimi nimeshutukizwa tu kuja hapa Dar es Salaam.
sisi tukisimamia wale wote walioamua kuingia kwenye biashara wakifanya kazi hiyo katika mazingira rahisi.
Mkisema nianze kutambulisha hapa, nitapotea hata huo utambulisho. Na ninyi mnachokihitaji sio yupo nani, mnachokihitaji msikilize Mheshimiwa Waziri Mkuu, mna mgogoro uishe, alafu tutafahamiana huko huko.
Na akitamka hiyo, kila mmoja ashughulike kwa namna yake.
Uongo jamani?
Huku chini huku kila mmoja ajipange kuhakikisha kwamba Mtanzania aliyeamua kufanya biashara ashughulike kumwezesha Mtanzania afanye biashara yake.
Uongo ukweli? Si mambo hayo tu. Wafanyabiashara oye! Asanteni sana. Hebu njoo utambulishe kidogo bwana Pokolo.
Wote mnajua
Na mtazamaji wa shirika la utangazaji Tanzania TBC, ni
tulianza na wafanyabiashara wadogo
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam hapa
wanaohangaika sana kuzunguka mijini maarufu machinga.
Mheshimiwa
Albert Chalamila
Kaanza kuratibu vizuri,
Waziri Mkuu wa
akitoa
kuwaweka maeneo
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
utambulisho wake, lakini pia misimamo ambayo atakayekuwa nayo
mazuri, na tumefanya kazi hiyo nchi nzima.
na mgeni wetu
Tumekaa nao vikao, tumeenda
katika eneo hili la
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa
maeneo
wafanyabiashara mkoa wa
umeshasema
mbalimbali, tumebaini maeneo
Dar es Salaam. Na sasa tumsikilize
masuala ya
yanayofaa kufanya
mkuu wa wilaya
utambulisho, naomba makofi,
biashara na yale yanayofaa
ya
makofi.
kufanya biashara,
Ilala Edward Mpogolo.
Kwanza utambulisho, lakini naomba nitumie nafasi hii kutambua na sisi Wanailala kukushukuru.
watu wanaendelea kufanya biashara maeneo mbalimbali. Kila mkoa ukienda kuna utaratibu umepangwa, na hapa Dar es Salaam ndio pameongoza zaidi kwa mpango mzuri,
Umeambatana na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Chongolo, watu wanataka wakuone.
na mkuu wetu wa mkoa kwenye hili amelisimamia vizuri, na katika mambo yake na mpango kazi wake na ubunifu wake alibuni pia kwamba hata wafanyabiashara wake wanahitaji kuona nchi jirani wanafanyaje biashara, na ameondoka na makundi kadhaa kuyapeleka ng'ambo kwenda kujifunza namna ya kufanya biashara.
Pigeni makofi msimamizi wa ilani. Lakini umeambatana na katibu mkuu kiongozi, wananchi hawa wanataka wakuone. Asante sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, umeambatana na naibu spika, lakini ndiye mbunge wetu wa jimbo hili la Ilala.
Utekelezaji huu unatokana na maelekezo ya rais wetu Dr.
Naomba usimame watu wakuone.
Samia Suluhu Hassan.
Tunaendelea kukushukuru, umeambatana na mawaziri, umeambatana na waziri wa TAMISEMI, dada yetu na mama yetu, naomba upunge mkono watu wetu wakuone.
Leo soko letu la kimataifa tunalolitegemea kutuingizia mapato makubwa ndani ya serikali, mapato makubwa kwa mtu mmoja mmoja anayejishughulisha na biashara, mapato makubwa kupitia taasisi yetu ya TRA.
Umeambatana na mtu alikuwa anamsema na wanahamu naye kwa sana, waziri wa fedha, naomba usimame, wanataka wakuone.
Ili lazima tuliheshimu, lazima tulitunze na lazima tushirikiane nalo.
Pigeni makofi. Umeambatana na waziri,
Tunakamilisha, hatukuhamisha tukajenga mahali pengine tukasema tulijenge,
umeambatana na waziri wetu wa mambo ya ndani.
kwa sababu tunataka nyie.
Tuna